Yes, bwana Gharib Mzinga, Kilwa Finest. Niko mtaani kwetu hapa. Hapa ni Tabata Kisiwani na niko na washikaji zangu hapa unapowaona. Hapa tupo kwenye gereji ndogo, lakini ni duka la vifaa au spare kwa lugha nyepesi, spare za pikipiki, spare za bajaji hadi guta unazipata hapa. Lakini penyewe panaitwa Nemes Spare Parts, hilo ndo jina lake. Kwa hiyo hapa nimekutana na wanangu, nilikuwa napita hili neno langu nalopita kuelekea kazini na naporudi nyumbani. Sasa asubuhi nimepita hapa, akaniambia bwana, njoo hapa tuzungumze kidogo kuhusu mpira. Hizi timu zetu hatuzielewi, Simba hii Yanga. Yanga wanaonekana na matumaini, wanafanya vizuri, lakini kwa upande wa Simba wanaona vitu vinaenda tofauti. Sasa nikasema hapana, na nyinyi inabidi mpate faida ya kujua maswali yao haya, na mimi niko hapa kwa ajili yao, kwa ajili ya kuwapa ABC. Uko vizuri?
Nzuri kabisa.
Shwari?
Safi kabisa.
Twenzetu, anza kuuliza swali lako la kwanza.
Bro, unajua bwana, kuna kitu mimi kinanichanganya sana. Yaani mimi lengo langu nilikuwa na shida nijue, yani kwa sababu gani, yani ni sehemu gani ambapo kuna mistake ambayo sisi tunakosea. Sawa.
Okay.
Sababu mimi mwana Simba damu damu.
Nyinyi timu gani wetu? We Simba eh?
Mimi mwana Simba damu damu kwa sababu jana nimeumia mpaka nikatoka na machozi.
Ulilia?
Nimelia kabisa jana, mpaka nimetoka na machozi kabisa. Nashindwa kuelewa yani tunafeli sehemu gani sisi. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nilikuwa nahitaji kujua.
Okay. Simba bwana, msimu huu ni msimu ambao hawajaanza vizuri, tunafahamu hivyo. Mechi zao zote mbili wamepoteza. Lakini tukisema kitu ambacho kinawafilisha Simba, akianzii pale katika uwanja. Unaona ile dakika 90 haianzii pale, inaanzia nje. Simba inaonekana uongozi wao haujakuwa sawa mpaka sasa hivi. Kama unasikia lawama ni nyingi sana kutoka kwa wanachama, mashabiki wanapeleka lawama nyingi sana kwenye uongozi, si ndio? Na hiyo inatokana na kutokuridhishwa na baadhi ya mambo yanavyoendelea, si ndio? Kwa hiyo inaonekana kama kuna mgawanyiko ndani ya klabu, kwa maana ya kile ambacho kinaongelewa na mashabiki, wanachama. Ulifuatilia kidogo mkutano wao mkuu ambao waliofanya juzi. Ule mkutano mkuu ukiangalia unaona watu wanajaribu kushambulia zaidi kuliko kutengeneza hali ya amani, si ndio? Sasa endapo Simba au timu yoyote uongozi wake unapokuwa haupo sawa, ushaona, wanarushiana rushiana maneno huku na huku, tunamtaka fulani, fulani arudi, fulani imetosha aondolewe, umeelewa? Inaenda kuathiri moja kwa moja hadi kile kikosi, kwa sababu mwisho wa picha, end product, kitu cha mwisho kabisa cha Simba ni wale wanaume pale ambao wako uwanjani. Wanaanzia kwenye uongozi, kuna rasilimali zao, kuna miundombinu yao, lakini finally Simba yenyewe ndio ile ambayo iko uwanjani, si ndio? Wewe mwana Simba, lakini wala hujui thamani ya vitu vyao ambavyo wanavimiliki, hujui wana gari ngapi, hujui wana majengo mangapi. Wewe, it's not your business, si ndio? Unachojua wewe ni kile cha dakika 90 pale, wamecheza mechi, wameshinda, wamefungwa, ndio unachojua wewe, si ndio? Sasa wale wachezaji ambao unaona pale uwanjani ni wachezaji wakubwa, yaani Simba imesajili wachezaji wakubwa, ni wachezaji ambao wana uzoefu kwa huko walikotoka, sawa, wameshacheza wengine michuano hii kwa mafanikio tu, lakini wako ndani ya Simba wanashindwa kuonesha kile kitu ambacho mlitarajia wakioneshe. Kwa nini? Kwa sababu tayari wale wachezaji saikolojia zao pia hazipo sawa, kwa sababu uongozi wa timu yao haupo stable. Umeelewa? Kwa hiyo inaanzia kwenye masuala ya kiuongozi, yani uongozi wao unaonekana haupo imara. Yes, haujakaa sawa. Tukija katika eneo la pili, eneo la pitch sasa, dakika 90, kwa sababu sometimes inawezekana ikawa huko mambo hayako sawa, lakini kwenye pitch, kwenye dakika 90 kuna kitu gani, si ndio? Tukija kwenye dakika 90 za pale uwanjani, Simba wanaonekana morali yao ya kujitoa ni ndogo, na hadi kocha wao Dimitar Pantev ambaye ni meneja alisema baada ya mechi kumalizika, alisema wachezaji wanacheza chini ya kiwango. Yes, kiwango chao ni kidogo. Kwa nini? Kwa sababu saikolojia ya wachezaji haiko vizuri mpaka wakati huu, si ndio? Ukiangalia vizuri ile mechi, ujitoaji au kujitoa kwa wachezaji ilikuwa ni asilimia ndogo sana. Unaona sio wachezaji wale ambao unawajua. Lakini ukitaka kupima kwamba hawa wachezaji wanajitoa au hawajitoi, angalia kwenye baadhi ya matukio. Yaani kuna matukio yanatokea afu unaona tu kawaida. Kwa mfano, kuna jaribio moja alikosa Jonathan Sowah kama unakumbuka. Baada ya kuingia tu alipata mpira hivi akapiga ukaenda nje, unakumbuka? Baada ya kupiga mpira kwenda nje, kilichofuata pale Jonathan Sowah hakuonesha kwamba ameumizwa na kilichotokea, na timu iko nyuma hapo.
Hakuonyeshwa kwamba da, hiki kitu kimenigusa sana, hapana. Alirudi akaendelea na shughuli zake. Yaani kwa maana anasubiri jaribio jingine lije. Mchezaji yoyote akikosa nafasi hamna kujilaumu sana. Kwa nini? Kwa sababu anaona fresh tu. Umeelewa? Ile ndio tunaweza saikolojia ya wachezaji iko down. Lakini unamwona Kante alionyeshwa kadi nyekundu kama unakumbuka. Baada ya lile tukio alivyoonyeshwa kadi nyekundu, nini kilitokea? Nafikiri Kante alilalamika sana kwamba kaumia. Alikimbia, aliondoka zake huyo tap kwamba fresh tu, umeelewa? Kwa hiyo wachezaji unaona kuna mazingira fulani hivi kama wenyewe hawana tunasema morali, morali yao au motisha yao ni ndogo sana kwa sababu ya mazingira haya ya nje, lakini pia hata ndani ya pichi. Simba na Stade Malien ni daraja tofauti. Of course Stade Malien ni timu ya miaka mingi, ni timu kubwa, lakini daraja la Simba ni kubwa zaidi kuliko Stade Malien kwa wakati huu. Yaani Simba alistahili kushinda kwa Stade Malien. Sawa? Simba alistahili kumfunga Petros Atletico de Luanda hapa nyumbani kwa sababu daraja la Simba ni kubwa kuliko madaraja ya wale wote wawili, lakini kashindwa kufanya hivyo. Umeelewa? Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ambayo mnyama anapitia eneo la kisaikolojia. Sio kama wachezaji wale ni wabaya sana, amna, wachezaji ni wazuri wa daraja fulani hivi la kuvuka kwenye hizi hatua, lakini mambo yanakuwa magumu. Mwenye swali?
Unajua nilikuwa nataka kujua tufanye kitu gani, yani tufanye kitu gani ili kuweza kudhibiti ama yani vitu vinavyotokea hapo uwanjani.
Okay.
Yani tufanye kitu gani ili tuweze kuvidhibiti hivyo vitu.
Ili mwende robo.
Ili tuingie robo, yani tuweze kuvidhibiti kwa
Okay. Sasa tukisema kudhibiti, maana yake kwanza uongozi inabidi uzungumze lugha hii, lugha moja. Sasa changamoto nyingine Simba, unajua Simba viongozi wengi. Yes, kuna watu ambao sio viongozi lakini ni viongozi. Yaani watu wana nguvu, wako nje ya mfumo lakini wana nguvu wakiongea kitu. Umeelewa? Lakini tukija kwenye pitch kwa maana ya kundi, namna gani anatakiwa kufuzu Simba, kwanza lazima mkubali mna wakati mgumu.
tushakubali. Mpaka sasa tushakubali tuna wakati mgumu.
Yes, na huo wakati mgumu unakuja kwa sababu mbele yenu kuna Esperance. Esperance unajua? Esperance ni lidude likubwa Afrika, ni lidude likubwa sana. Yaani usione limetoa sare vile mbili ukalidharau. Hapana, ni lidude likubwa sana. Sasa Simba kwa sababu Esperance hawapo kwenye ile fomu yao, Simba anaweza akatumia hiyo kama advantage akabadilisha kwa maana ya kuchukua alama angalau. Yaani amekosa kosa basi hata tatu zisiondoke. Achukue alama tatu, amsubiri Stade Malien hapa, amchukulie alama tatu, aende Luanda Angola akachukue alama tatu, maana yake atakuwa na alama 9 hapo. Si ndio? Inaweza akaenda, inategemea na wengine matokeo yatakuwa vipi, ndio hesabu za vidole za tuki waki. Matokeo yatakuwa vipi?
Pia kuombea na mwenzako apoteze.
Yes. Kwa hiyo mambo yanaweza kaenda vizuri, akafuzu akaenda kule, lakini kwa sasa Simba ipo kwenye wakati mgumu, ila nafasi ya kufuzu ipo, wala msijali. Sawa?
Changa karata vizuri.
Yes, wakichanga karata vizuri, mambo yanaweza kaenda fresh. Kwa sababu muda umeenda bwana, naomba tuishie hapa mpaka wakati mwingine.